Machampioni watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans, wapo kileleni katika ule msimamo wa ligi hiyo, lakini ipo mijadala ambayo pia unaweza ukaikuta katika vijiwe, unasikia, unaweza ukaikuta mitandaoni kwamba wananchi Dar es Salaam Young Africans wapo katika standard yao. Unajua kwa misimu kadhaa Young Africans kama walikuwa wameseti standard yao kwenye ligi na hata katika michuano ya kimataifa.
Ndio.
Kuna mabadiliko kadhaa ambayo yamefanyika, sawa, katika technical bench, lakini vile vile kwa wachezaji, ikiwa na maana kuna wachezaji wa zamani ambao wameondoka, afu wachezaji wapya wameingia, na timu tunaiona hii hapa, wapo katika standard yao, ama kuna kitu fulani unakiona kama
Ndio. Hakiko sawa. Na mitandaoni kumechafuka huko, kumechafuka, watu wanachapana kwa hoja huko kweli kweli.
hakiko sawa?
Na tukiangalia mfano Yanga
Na kwenye line tuko na gwiji mmoja kati ya magwiji wa Young Africans, tutaungana naye muda sio mrefu, lakini sisi kwa
Sawa. Yanga ilianza ujenzi na makocha wengi, lakini Nabi ndo kama alikuja sasa kuweka msingi na kuipandisha nyumba juu. Sawa? Akaja Gamondi akamalizia na finishing na nyumba ikawa imekamilika. Ubingwa ukaendelea kimataifa, watu wakaanza kusherekea. Lakini sasa hivi ni kama kwenye kufanya repair ya nyumba kuna baadhi ya vitu haviko kama haviko sawa hivi, inaonekana hivyo. Je, kuna standard ambayo Yanga waliifikia wakati wa Gamondi na Nabi? Je, wameshaifikia tena? Manake kelele zimekuwa nyingi. Lakini pia kwenye eneo lao la kuleta wachezaji wapya na kuondoa wale wa zamani, je, kuna ile standard ambayo Yanga alijiwekea wameifikia pia kwenye eneo hilo? Hawa waliokuja wana meet au wanajenga kitu kipya Yanga? Sisi tunahangaika na kwamba walifikia pale, labda project mpya. Kwa maono yenu, tukianza na Jude Job, unaona Yanga wapo katika situation ipi ya kujenga, kurekebisha au kuanza upya ili project ya kwanza imeshaisha?
bingwa mtetezi
Well, mi nadhani Yanga wanaanza katika namna nyingine tofauti. Timu yoyote ambayo project mara nyingi inakaa miaka 4 5, alafu naanza kitu kingine au nafanya maboresho mengine. Lazima ufanye revamp baada ya hapo. Yanga ameanza kujenga mwaka wa 5 sasa hivi tangu alianza kujenga. Ule msimu wa kwanza ambao ndio ilitolewa ahadi ya kwamba watu wakikosa ubingwa aulizwe yeye, wakati ule sasa ndo Hersi anazungumza, wakaukosa ubingwa ule msimu, maanake walikuwa wameanzia pale ujenzi wao, ila ujenzi ukaanza kuwa na mafanikio mwaka uliofuatia ambao ndo wakachukua ubingwa na ndo wakatawala kwa miaka hii minne. Katika hiyo miaka minne ya ubingwa, lakini project ina miaka 5. So siwezi kusema bado wanaendelea na kile ambacho walikianzisha miaka 5. Hapa wanaanza kitu kingine, na ndio maana waliokuwa uti wa mgongo wa hiyo project kwa miaka 4 wapo ambao tayari wameondoka, waliobaki ni wachache sana. Humo ndani tunazungumzia ameshaondoka Bangala, ameshaondoka Aucho, ameshaondoka Mayele, ameshaondoka Aziz Ki. Yaani wachezaji takriban yes, Juma Shabani, wakina Morocco, wote ambao ndo walianza kuipeleka Yanga katika sehemu nyingine wameshaondoka.
Juma Shaban.
Kwa hiyo huwezi kusema tena wako kwenye kile kile, wanaandaa kitu kingine ambacho nacho huenda kikaa kinachukua tena muda mwingine. Sasa mara nyingi huaga binafsi yangu sinaga sana mashaka na Yanga kabla ya mechi 10. Most of the times Yanga ni slow starters. Anashinda mechi lakini performance yake haiwi nzuri kuanzia mechi ya kwanza. Yaani ile mechi ya kwanza tu Yanga hapo hapo anakupa labda ile ndio brilliant performance kuanzia mechi ya kwanza mpaka ila ana uwezo wa kuongoza ligi kuanzia mwanzo mpaka inaisha. Kuna msimu ushatokea kuanzia mechi day 1 anaongoza mpaka kule, kwa sababu mchukue kwenye hii misimu mitatu ya mwisho, Yanga mechi 7 za kwanza anachezaga tu kawaida, pengine hata vibaya, lakini anajua namna ya kupata tu matokeo.
hajashushwa.
Goli moja imeisha.
Yeah, na mostly ni kwa sababu wachezaji wake wengi kuanzia eneo la kati kwenda mbele wanaanzaga chini sana msimu. Kwa mfano kama leo watu wanazungumza Pacome, Yanga ni Pacome, lakini tukiulizana kwamba Hiki anachokicheza Pacome ndo his best performance? Jibu lake litakuwa bado ni hapana. Kwa maana yake regardless ya kwamba watu wanamuona kwamba ndio outstanding performer Yanga, lakini bado Pacome mwenyewe naye hajakuwa kwenye level yake. Mtu ambaye mara nyingi anapita under the radar ni Max. Na ukisema utaje wachezaji walioperform vizuri msimu huu, Max huwezi kosa kumtaja. Lakini kwa sababu haweki zile namba zilizokuwa anaziweka kwenye msimu wake wa kwanza pengine na wa pili, saizi watu hawamzungumzi sana Max. Hata msimu uliopita watu hawajamuimba sana Max. Lakini Max ana assist sijui 10 na goli 6 last season, kachangia goli 16 ambazo watu hawazizungumzii. Watu walibezi zaidi kwa Pacome na Mzize, ndio ilikuwa focal point yao kwa last season. Mtu ambaye unaweza kusema kuna drop of standard kidogo, Diarra hajakuwa na performance nzuri msimu uliopita, msimu huu kaanza vizuri kidogo lakini kafanya makosa kwenye mchezo uliopita. That's how he is. Sasa kwenye haya mabadiliko ambayo Yanga wameyapitia kwenye kipindi cha hivi katikati, hao waliowaondoa, walio phase out, walioingia wanafanya kile walichofanya walioondoka. Hapo ndo swali la msingi linapobaki. Na ukitaka kuangalia kwa namna ya wale walioondoka, haiko hivyo. It's different. Ni kama leo tukizungumza kwamba tangu wameondoka Fiston Mayele, Yanga hawajapata mfungaji wa kaliba yake. Lakini Yanga imefunga magoli zaidi hata kipindi ambacho Mayele alikuwepo.
Kuliko kipindi ambacho
Kuliko kipindi ambacho Fiston alikuwepo.
Kwa magoli yao wameyatawanya.
Sasa hawajakuwa na mshambuliaji, yes, hawajakuwa na mshambuliaji mwenye kaliba ya Mayele. Lakini timu imeongeza kufunga kwa sababu wakawa na njia nyingine tena. Sio kwamba tuna target man ambaye ni Mayele. Hapo ndo kukawa kuna magoli ya Pacome, kukawa kuna magoli ya Azizi, kukawa kuna magoli ya Maxi, kukawa na magoli ya Mzize na magoli ya watu Mudathiri ndani yake, umenielewa?
Mudathiri
Hadi Baka amefunga.
Yalitawanyika. Yakatawanyika.
sana.
Usimsahau.
Sasa watu wakiendelea kuiangalia Yanga katika mlengo wa kwamba ile ya Aucho, Ki na watu wengine, hapo ndo wanapokuwa wahanga wa their own standard. Kwa sababu hata sasa hivi tuna watu wanavyoizungumzia kwamba Yanga haichezi vizuri. Ni kweli, mimi sikatai. Ukiwaambia, ukiacha swali la kwamba timu gani inayocheza vizuri ambayo Yanga anapaswa kujifunza kwake msimu huu.
Ni Yanga ya zamani. Yanga ya misimu iliyopita.
Yaani tunakubaliana.
Nasri wewe
Yaani hivi tunakubaliana kwamba Yanga haichezi vizuri. Tunakubaliana. Lakini swali ni kwamba timu gani ambayo inacheza vizuri zaidi ya Yanga hapa sasa hivi ambayo Yanga inapaswa kujifunza kwake?
Tunaweza tukaingia kwenye mjadala mwingine.
Ni Yanga za nyuma, kwa wachukue clip zao waangalie.
Nafikiri kuna mahali ambapo Young Africans wamerudi nyuma.
Amba.
Amezungumzia George hapa juu ya project ya miaka 5 kwenye revival ya kikosi na nini. But kitu kimoja binafsi ninachokiona, mpira umebadilika sana miaka karibuni, ndio maana hata wachezaji hawadumu katika top peak kwa muda mrefu, na mabadiliko ya vikosi yanakuja mara kwa mara kwa sababu ya mpira sasa hivi unategemeana zaidi mbinu, na hasa ukiwa kwenye clubs ambazo zinabadilisha makocha mara kwa mara, uwezo wa kusurvive na kuziishi mbinu kwa muda mrefu kwa mchezaji wa daraja lolote, daraja la hapa Bongo, iwe Real Madrid iwe wapi, mabadiliko yanakuja mara kwa mara. So hata projects za vilabu vikubwa tunavyovifahamu huko Ulaya, Man City, Real Madrid, Bayern Munich, ni misimu mitatu maximum misimu minne. Project ni ngumu sana hata kutoboa kwenda kwenye misimu mitano. So even Young Africans kufanikiwa kuchukua ubingwa wao mara 4 mfululizo ni hatua kubwa sana ambao wameipiga kwa soka la sasa hivi. Inabidi wao wenyewe wao wa kwanza kwenda kwenye kioo na kuanza kujitoa dosari kabla hata hawajanyoshewa vidole. Kitu kibaya ni kwamba wanaohusika na kuweza kufanya communication kutoka ndani ya klabu hawataki kuaccept hilo kwamba tupo kwenye kipindi cha mabadiliko, tunajaribu kuseti kitu kipya. Kwa sasa tuvumiliane wakati tunajaribu kuzitafuta alama tatu. Hatutacheza football fantasy ile ya kufurahisha mioyo ambayo watu wameizoea, lakini tunapambana kuweza kuzichukua alama tatu, kitu ambacho sio dhambi. Sio dhambi, na mshabiki yote anayependa klabu yake anaweza kuwaelewa viongozi. Ukisema kwamba Young Africans watu wakae kimya wasitolee dosari kwa sababu kwenye vilabu vinginevyo vinavyocheza naye kwenye ligi hakuna mwenye quality nzuri kumzidi, unajikwamisha mwenyewe.
Young Africans wana ubingwa wa Tanzania hapa kwa mara 31. Anayemfuatia amemwacha zaidi ya mara 9 nyuma yake, anayemfuatia kwa karibu. It's a huge gap. Sidhani kama wapo comfortable kwamba ufanisi wao upimwe tu juu ya kile ambacho wanachoweza kukiofa ndani ya soka la ndani ya nchi. Sidhani kwamba maono ya klabu ya mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu duniani ni kushuhudia kila siku naondoka na alama ngapi dhidi ya Pamba, alama ngapi dhidi ya Namungo peke yake, au nani ambaye anaweza kukutetemesha usiweze kutetea FA Cup kwenye nchi yako. Young Africans hata mahali wakati wanachana na Miguel Gamondi ni kwa sababu walikuwa wanaona standard wanazojaribu kuzivuka kwenye Champions League, wanahisi hawawezi kuzitimiza. Kuvuka kwenye group stage comfortable, kuweza kuvuka kiunzi cha robo finali ili nao for the first time wapige hatua kwenda nusu finali, ndio alikuwa matazamio ya Young Africans kuelekea mahali huko. Msimu wao watatu wa mafanikio wanaenda kutolewa na Mamelodi Sundowns baada ya zile suluhu mbili. Msimu uliofuatia huu wa nne ambapo wametolewa hatua makundi. Maono na njaa ya Young Africans unaona kabisa ilikuwa ni kupiga hatua walau wasogee nusu finali, kujaribu kuset standard as wanajaribu kugrow na kuwa klabu kubwa kimataifa. So sasa hivi hata kutoboa tu kutoka kwenye hatua makundi, ukikaa na mwana Yanga moja moja anakuambia shughuli kubwa tunayo kwa group tu ambalo tupo nalo, lakini JS Kabylie ambaye yeye mafanikio yake tu kwenye soka barani Afrika ni historia. Miaka hii mitatu karibuni hana mafanikio, lakini wenyewe wana Yanga wakiangalia quality ndani ya kikosi chao wanasema hapa tu hatutoboe. So picha halisi inayokuja ni kwamba ile ndoto yao kufanya vizuri barani Afrika iko mbali sana na wao, hasa ukikaa ukiwauliza viongozi mbona timu haichezi vizuri, wanakuja na majibu kwamba ukitukompea na Simba au ukitukompea na Azam, mbona tunakusanya alama tatu na hakuna anayecheza vizuri zaidi yetu.
Yep.
So ni uhalisia ambao viongozi wenyewe inabidi wao wa kwanza kutoka hadharani na kukiri mbele ya mashabiki kwamba tunajenga timu ifanye vizuri.
Sawa, na kumekuwa na maneno maneno mengi mitandaoni Nasri. Kuna watu mpaka wanasema Yanga sasa hivi mpe mpira Pacome alafu inshallah. Yaani kwamba baada ya Pacome kupata mpira chochote kinaweza kutokea. Lakini Yanga ikiwa haina Pacome ni kama inakuwa iko down kidogo. Wanaenda kimataifa makundi, wako na Waarabu, na Waarabu tunawajua wana hesabu nzuri sana kwenye haya mambo. Anaweza akaja ugenini akatafuta sare tu, lakini kwake kutoka inakuwa ngumu. Kwa hiki ambacho kinaendelea, makundi yako pale, timu tunazifahamu, wakina Rabati na wengine, tuna matumaini gani kwenye kimataifa sasa kwa upande wa vilabu hivi vya Tanzania, kwa upande wa Yanga? Yale matumaini ya juu yapo au ndio inshallah?
Unajua inabidi wapambane. Group ambalo wapo Yanga ni group gumu. Na sio gumu kwa ajili Yanga wameshuka. Yanga wangeweza kuwa kwenye ubora wao na bado ili group ingeweza kuwa gumu kwao kutokana na timu ambazo zipo ndani yake hapo. Al Ahly sio mpinzani rahisi hata kama Yanga angekuwa bora kiasi gani. Rabat sio mpinzani rahisi hata Young Africans angekuwa kwenye level gani. Rabat, angalia quality alokuwa nayo. Wachezaji ambao wanamiliki, jana nimetaja ule kiungo wao namba 6. Tulimuona hapa alivyokuwa na national team ya Morocco alivyotuvuruga kwenye CHAN. Kwa hiyo wapo hapo Rabat hawa sisi wakati Baka Inonga alipokuwa Tanzania hapa tulikuwa tunamuona ndio the best center back kwenye ligi yetu. Lakini ameenda kule baada ya msimu mmoja wamemuona hafai, amewapisha. Kwa hiyo wenzetu wapo kwenye hiyo level. Kwa hiyo haijalishi Yanga yupo kwenye level gani, ile group ni gumu tu. Kwa hiyo namna pekee ya Yanga kusurvive kwenye hayo mazingira ni kwenda kupambana, na mimi sifikiri kama Yanga ni wabovu kiasi hicho ambacho watu wanasema. Of course sio mjinga kuwaona kwamba Yanga kuna sehemu wanatetereka, lakini ni sehemu ambazo zinazungumzika na naamini watazifanyia kazi na wata bounce back. Miongoni mwa sifa za viongozi wa Yanga ni kujua namna gani ya kubounce back. Hata season iliyopita walipata sana tabu, na mimi binafsi nilikuwa nawasema sana, nakumbuka hadi Ali hapo akapiga simu tukaanza kuchallengeana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naelewa kitu ambacho nakizungumza, lakini kwa experience kwamba hawa watu wanajua namna ya kubounce back. Miongoni mwa vitu ambavyo tunaviona Yanga wana struggle kwanza ni fitness za wachezaji wao. Kwa hiyo inawezekana kama ni fitness coach wao huyu huyu, ama kama wataangalia mazingira mengine, lazima waboreshe kwenye hilo eneo. Yanga wana struggle sana physical. Na baadhi ya madhaifu mengine ambayo nayaona, Yanga anarudishwa sana nyuma na Dube. Dube akiwepo uwanjani saa nyingine unaona Yanga kama hapo pungufu. Hawezi kuhold mipira, sio mfanisi akiwa kwenye nafasi.
Ha assist kama jinsi ambavyo imezoeleka. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho anakichangia. Lakini hapa katikati Boyeli tumeona amefunga magoli mawili na game yake in general imekuwa inaonekana vizuri, anaweza kuhold mpira, anapokea mipira kwenye channels na amekuwa mfanisi, amesababisha penalty na amefunga goli. Kwa hiyo inawezekana huyu coach mpya wa Yanga akawa anapa kuanzia kwenye hilo eneo. Then miongoni mwa vitu ambavyo nimeona vimebadilika kwa hapa karibuni kwa huyu kocha mpya wa Yanga ni at least ameweza kutengeneza mazingira ya kupata ufanisi kutoka kwa wachezaji wake bora. Miongoni mwa ugomvi wangu mimi uliokuwa na Folz ni kuwaweka katika mazingira magumu wachezaji wake bora. Nilikuwa nasema hapa, ulikuwa unaangalia Yanga hata wewe Pacome mwenyewe umuelewi, unamwona mchezaji wa kawaida, uelewi nini ambacho anakifanya Ecua, uelewi nini ambacho alikuwa anafanya Max Boyeli, alikuwa haeleweki. Lakini angalia kwenye hizi mechi mbili. Kwenye mechi iliyopita watu wanamzungumza Pacome, lakini kwangu mimi licha kwamba Ecua alicheza dakika chache, lakini ndio ambaye alikuwa anastahili kuwa man of the match. Alihusika kwenye goli ambalo alifunga Pacome, kuna sehemu ambayo alidrop, aliweka mpira kwenye njia, Israel akauset kwa Pacome, Pacome akafunga. Penalty ambayo ilipatikana ni yeye ambaye alipiga mpira kwenye channels ya Boyeli, aliassist pia. Kwa hiyo ulikuwa unaona movement zake, passing zake, runs zake kwenda mbele. Kwa hiyo at least huyu kocha mpya tayari ameshamweka kwenye mazingira mazuri Boyeli, nani Ecua mechi mbili mfululizo amefunga na kuassist. Boyeli amefunga, Pacome tunaona, Max tunaona ambacho anakifanya. Kwa hiyo huyu kocha mpya ameshatengeneza at least mazingira ya wachezaji wake wazuri kushine. Kwa hiyo hicho kimoja kimetatuliwa, naamini watafanyia kazi pia fitness level ya wachezaji wao, na kuna vitu vingine ambavyo wataifanyia kazi. Kwa hiyo going forward Yanga ataendelea kuimarika. Kwa hiyo watu wasiendelee kupiga tu hizi kelele. Yanga ataimarika, atarudi kwenye standard zao, alafu itakuwa shughuli kwa wapinzani wao.
Naam, Nasri, nikukatishe kwenye laini, tuko na gwiji wa Young Africans Othman Idi Chuji. Chuji, assalamu alaikum.
Fundi huyo.
Bwana alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh studio.
Alhamdulillah, habari za kwako ndugu yangu?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si nyie na ndugu zangu huko studio.
Hatujambo, hatujambo. Unaungana na sisi katika Sports Arena tukiwa katika mjadala wa kuihusu timu yako ya zamani Young Africans. Kumekuwa kidogo kuna mijadala hii kwamba Yanga wako katika standard yao ambayo wameiseti misimu kadhaa pamoja na mabadiliko kadhaa ambayo yamefanyika, ama hii ni Yanga mpya ambayo inajisuka na pengine ndio wanataka kurudi katika ile standard ambayo tulizoea katika misimu kadhaa iliyopita, licha ya kwamba hadi hivi sasa tunavyozungumza wako kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wakiwa kama mabingwa watetezi.
Na mimi nachoweza kusema kwa hapa katikati, kwa kipindi kirefu cha muda hapa katikati hawakuwa katika standard yao ya miaka miwili ambayo tumeizoea, na ukilinganisha timu yao haijapungua sana tofauti na timu nyingine ukiangalia jinsi ilivyo. Naweza nikasema ni mabadiliko tu ya walimu na wachezaji ili kuadapt. Mwalimu anataka atoe kitu hichi hapa ampelekee huyu kichwani kwake. Kwa kwetu sisi Afrika inakuwa na take time sana yani, kwa sababu kila mwalimu anakwambia sasa hivi kuna modern football, anakuja na system yake tofauti. Ukiangalia walimu waliopita nyuma walikuwa wanakaa muda mrefu kidogo, almost hata mwaka mzima, lakini kwa kipindi cha katikati hapa mwalimu ana miezi 6, miezi mingapi. Sasa kila mwalimu anayekuja anakuja na falsafa yake. Naona kidogo kwa hicho nacho kitakuwa kimewatingisha, lakini wao kama wao watakuwa wameliona hilo hapo, watakuwa wamekaa chini waangalie ni kitu gani hapa nyuma walipitia kitu gani na sasa hivi inatakiwa wafanye kitu gani. Lakini kwa standard ile ambayo walikuwa nayo kwa season hizi mbili zilizopita, hapa katikati imeshuka.
Kumekuwa na Naam, katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa kuna maingizo mapya, tukienda labda hata katika quality ya wachezaji ambao wanawaingiza, unaona ni wapo pia katika standard ya aina ya wachezaji ambao walikuwa wameiweka Yanga kwenye lile daraja ambalo tunalizungumza na wengi wanalikumbuka.
Nachoweza kusema utofauti upo ni mkubwa sana, lakini gap sio kubwa sana. Kwa sababu naweza nikasema gap sio kubwa sana. Haya maingizo yaliyoingia naona kidogo yanaanza kuadapt yani. Tofauti lakini na ukisema wale walioondoka walikaa kwa kipindi cha muda fulani, combination yao ikawa imekopia. Ndio maana sasa hivi unakuta kila mwalimu akija anaweza akampa huyu 45, 45 akaja akampa mwingine. Kuna maingizo yanaingia na kutoka, yanaingia na kutoka. Hicho ndio kinachokuwa kinachangia, naweza nikasema saa nyingine wakawa wanapotea kwa sababu mtu anakuwa hana ile confidence ya pamoja, tofauti na nyuma anajua kabisa bwana, mimi 1 2 3 mimi nacheza hivi. Hii hapa mimi nakuwa nacheza.
Naam.
Lakini all in all, wao wenyewe waangalie wameteleza wapi na wanatakiwa wafanye nini Katika uwanja wao wa mazoezi, warudi katika nafasi yao, kwa sababu ukisema kiukweli, yani Yanga walipokuwa wanatengeneza nafasi na sasa hivi ni tofauti sana. Lakini ukiangalia kwenye hizi mechi mbili zilizopita hapa katikati, kuna kitu nakiona kama kinataka kuingia kidogo.
Naam. Okay, wewe ni gwiji, umecheza mpira na si kwa Young Africans tu, umecheza pia vilabu mbalimbali ikiwemo hata Simba. Kwa experience yako, unadhani inaweza ikachukua muda gani sasa pengine wakarudi katika ile standard ambayo walikuwa wameiseti? Tunaelekea sasa kwenda katika michuano ya kimataifa, Chuji.
Anaweza kusema ni kikubwa zaidi yani hapo yale wanayoletewa na mwalimu, alafu na wao wenyewe kama wao wakae chini waangalie yani walivyokuwa wanakifanya na sasa hivi wanafanya kitu gani, kwa sababu ukiangalia almost asilimia kama 80 au 90 bado wapo wengi na wameshapitia kipindi cha nyuma kile ambacho walikuwa wanafanya vizuri. Yani hao wanaenda kuwa ni msaada mkubwa sana wa kuwasaidia wenzao kwamba jamani, ikishafika kipindi hichi hapa huwa kuna tunafanya 1 2 3 ili tufike katika standard yetu.
Naam.
Lakini wakisema hao waliokuwa wamekutwa na wenzao halafu wakashindwa kuwasaidia, hiyo itakuwa vigumu sana yani. Lakini wakisema kama watakubaliana pamoja, hakuna kilichobadilika, kwa sababu ukiangalia timu yao bado iko vile vile, yani ni wachache sana ambao wamepungua.
Naam. Wamecheza mechi takriban 5 kama sijakosea katika ligi kuu ya soka Tanzania bara hadi hivi sasa. Tuwape mechi ngapi pengine ile rhythm tunaweza tukaiona na standard yao ikakaa pale ambayo tumezoea kuiona?
Yusuf bwana, mimi kwenye mpira uwaga bwana siwezi kuwashikia dhamana, kwa sababu wanasema kitu kimoja kwenye mpira, ukiwa physical na mental ziko vizuri, yani ina maana utafanya kile ambacho unakitaka. Sasa sijui wao wenyewe yani, umeelewa? Sijui ndani wao wenyewe kuna nini au wanazungumza kitu gani ambacho kabisa wamepotea hivi, ili waje kurudi kwenye rhythm yao wafanye kitu gani. Lakini kusema nitawatabiria labda kwa mechi ngapi, hiyo itakuwa ni uongo ndugu yangu.
Ndio. Chuji, asante sana kwa kuungana nasi asubuhi.